Baada ya tetesi na uvumi kupitia mitandao ya kijamii ambao umekuwa unamhusisha msemaji wa Yanga, namzungumzia Ally Kamwe, kusema kwamba amefungiwa miaka 2 kutokujihusisha kabisa na kabumbu bana sasa hapa na Tanzania. Sababu ni zipi? Sababu wanasema kwamba ni ile kauli yake ambayo alishawahi kuzungumza akiwataja kwamba bana Kolo. Lile neno Kolo of course limeweza kumuingiza matatani bana Ally Kamwe kufuatia hicho ambacho alikizungumza kupitia plesi zake mbalimbali alizokuwa akizihutubia huko nyuma. Sasa moja ya mapresenter, moja ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hiyo kauli anaitwa Zungu bana, ambaye ni radio presenter na TV so bana, yeye ametoa maoni yake kusema kwamba busara itumike, miaka 2 ni mingi, kuna mengine yamechangia adhabu hii. Sasa official Zungu yamesema kijana mbunifu na mchapakazi, busara itumike, adhabu ya miaka 2 ni nyingi sana ukilinganisha na makosa yake yanayotajwa, vinginevyo labda kuna mengine yanayoendelea kuchangia adhabu hii ambayo sisi hatuyajui. Ameomba of course kama kuna miaka 2 ambayo kweli ameweza kupewa iweze kupunguzwa, kwa sababu ni moja ya vijana wabunifu sana kwenye tasnia ya uandishi wa habari, lakini pia kwenye idara ya usemaji. Sasa tupitie maoni machache juu ya hii kauli ambayo imeweza kuzungumzwa, au sio bana, tuweze kufahamu maoni gani ambayo watu wameweza kuyachangia au kuweza kutoa kuhusiana na hiyo kauli. Huyu anakuambia mimi ni Simba, ila kwa hili nimesikia huzuni sana, imepoteza hata raha ya soka letu. Anayefurahia hili la Ally Kamwe basi atakuwa mchawi au matatizo ya akili. Wanasema aliwasema makolo. Sasa anajiuliza hao makolo ni kina nani na washiriki daraja la ngapi? Ndio naona TFF ni kama unaamini ni huyu anaonekana na jazba. Anasema ila ligi linanoga ukiwa na Ally Kamwe. Ahmed Ally sasa mbona inaenda kupoteza mvuto? Mwambia Manara ashafanya yake. Mwambia kweli kabisa kuna jingine nyuma yake, adhabu kubwa sana jamani. Ali ni mdogo anajitafuta, kukosea kupo, anaweza kuonywa. Mwambia TFF inachangia kushusha ligi yetu. Mimi ni Simba, ila kuhusu upuuzi wanaofanya wanafeli. Wanasema sheria ifuate, mpira wetu hauendelei sababu ya busara. Mwambia.